Na mtazamaji, siku moja baada ya maafisa wa GSU kuzingira ofisi ya gavana wa Kisii, mjadala kuhusu tukio hilo umeibua hisia mseto, ikiwemo cheche za maneno kutoka upande pinzani. Walioegemea upande wa Arati wakikashifu hatua ya maafisa kufika ofisini mwake, huku wapinzani wakisema kwamba hatua hiyo inafaa kukabili utovu wa usalama hususan katika mji wa Kisii. Mwanahabari wetu Crispin Otieno alihudhuria vikao hivyo na hii hapa taarifa yake.
Ndivyo hali ilivyokuwa ndani ya bunge la kaunti ya Kisii. Hapa nusra wawakilishi hawa washikane mashati, mjadala kuhusu kuwepo kwa maafisa wa GSU ulipofikishwa mbele ya bunge la kaunti hiyo. Wanachama wa Azimio wakikabiliana na wenzao wa UDA kuhusu jinsi mambo yalivyojiri Kisii. Baadhi ya wabunge hapa wakiibua madai ya wabunge kutoka serikali kuwa na njama fiche kuhujumu utendakazi wa bunge la kaunti ya Kisii.
Governor Simba Arati has been mentioned in this assembly, and he is not a member of this assembly. And the one member here who mentioned this issue and he has been working with this MP. There are honorable members who wants to take us for granted. Mere MPs that they want to impeach governor, we dare you. Bring it on. We will deal with you.
Have security issues. So once I think the reason as to why we have the security people in Kisii, there must be something behind it, Mr. Speaker. And because we are not the DCI, we are not involved in terms of security, we just sit down and relax and wait for them to do their investigations and find the answers. And if there are any security issues, they make the arrest, they bring peace and order in Kisii County.
Baadhi ya wabunge wakitaka njia mwafaka kupatikana ili kujua kiini cha tukio hilo katika kaunti ya Kisii.
I'm not sure at this honorable house whether this is what we want other people to know about Kisii County. We truly understand that we have a government in place. And when we have a government in place, there are structures that are in place that must be exploited before we go to other levels.
Baada ya vikao hivyo ndani ya bunge, wafuasi wa muungano wa Azimio wakafanya kikao na wanahabari kuelezea bayana hisia zao. Wenzao wa UDA pia wakitarajiwa kutoa taarifa kwa wanahabari kuhusu matukio bungeni.
The GSU officers raided the governor's office and ransacked it without due regard to inform him of the intention, nor did they have a search warrant to that effect. This was an act of impunity which goes contrary to the Constitution of Kenya 2010.
As women, we normally fear GSU officers, and we normally know when these operations happen, what kind of activities are carried in that community. So as women, we are here calling our leaders, especially our MCAs in Kisii County, to fear God so that we can serve this county.
Katika siku za hivi karibuni kumekuwa na vuta ni kuvute kuhusu msukosuko wa kisiasa baina ya wafuasi wa UDA na wenzao wa ODM kuhusu serikali ya kaunti hiyo. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kisii.